Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kuenea kwa uvumi wa muda mrefu kuwa Haruna Hakizimana Niyonzima baada ya mkataba wake kuisha na Simba Sports Club hataongezewa mkataba mpya kukitumikia klabu hicho cha Wekundu wa Msimbazi wanaoshiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hata hivyo baadaye zikaibuka tetesi kuwa Dar es Salaam Young Africans wanataka kumrejesha kunako kikosi chao ambacho aliwahi kukitumikia kwa muda mrefu. Haruna Niyonzima ambaye ameonyesha kiwango kikubwa kabisa dakika za mwisho hapa kabla ya mkataba wake kuisha, sasa huenda siongezewe mkataba kutokana na sababu ambazo hazijaweza kuwekwa wazi. Ikumbuke tu ni hivi karibuni James Kotei naye alikuwa amefungiwa vioo na viongozi wake wa Simba Sports Club na mwisho wa siku akaamua kutimkia Afrika ya Kusini katika timu ya Kaizer Chiefs ambako tayari amekushajiunga na timu hiyo kwa mkataba wa miaka 3 na tayari ameanza mazoezi rasmi na klabu yake mpya ya Kaizer Chiefs. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haruna Hakizimana Niyonzima mwenyewe anaandika nasema, "Thank you for the memories we created together. When time comes, I will announce my next stop." Asanteni kwa kumbukumbu ambazo tulitengeneza pamoja. Wakati utakapofika nitatangaza kituo kinachofuata. Huyo ni Haruna Hakizimana Niyonzima akiandika yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, sasa ikionyesha kuwa hata kuwepo tena Simba Sports Club kwa mantiki hiyo, kwa maana kuwa atakuwa katika kituo kinachofuata. Hicho kituo kinachofuata ni wapi? Hivi karibuni kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans imewahi kusema kuwa Dar es Salaam Young Africans watafunga usajili wao kwa kishindo. Je, Haruna Hakizimana Niyonzima ndiyo kishindo ambacho Dar es Salaam Young Africans wataka kukiangusha? Basi hilo linabakia kuwa ni swali, tusubiri muda ndio tutakaoongea, kwani mwisho wa usajili hapo tarehe 30 mwezi wa 6 2019. Basi tarehe hiyo itakapokuwa imefika tutajua nini ni nini, mbichi na mbivu ni zipi. Hii sasa inaweza kuzua minong'ono miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club kuwa sasa Simba inatengeneza kikosi kipya tena msimu ujao, ambapo kikosi kilichokuwa kimewapa ushindi mkubwa wa kufikia robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika sasa kinaanza kubomoka na wanaunda kikosi tena kipya. Basi wewe kama mshabiki wa Simba Sports Club na mshabiki wa kandanda hapa nchini Tanzania, una maoni gani kutokana na kauli hii ya Haruna Hakizimana Niyonzima? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.